Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Hamida Musa Khamis amesema jamii ina wajibu mkubwa wa kutambua na kuthamini mchango wa walimu hasa wanapomaliza muda wao wa utumishi serikalini. Amesema hayo katika hafla fupi iliyofanyika katika skuli ya Kongoroni kwa ajili ya kuwaaga walimu wakuu wastaafu Bwana Hassan Haji Suleiman aliyekuwa mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari ya Kongoroni na Bwana Mshimba Sefa Ali aliyekuwa mwalimu mkuu wa skuli ya msingi ambao wamemaliza utumishi wao rasmi baada ya kulitumikia taifa kwa zaidi ya miaka 30. Aidha, amewataka walimu hao kuendelea kushirikiana na jamii katika masuala ya kielimu ili kuhakikisha kiwango cha ufaulu kinaendelea kuongezeka na jamii kuzidi kuendelea kudumisha amani na utulivu iliyopo.
Sasa tutashirikiana kwa pamoja kuona kwamba tunaleta mabadiliko makubwa ya kielimu ndani ya Ukongoroni. Tunashukuru mchango wenu walimu wetu ambao leo tunawapongeza na kushukuru, lakini niwaombe kama ambavyo waliotangulia wamewaomba, yawezekana muwe hamuishi Ukongoroni, muwe hamna asili ya Ukongoroni, lakini kwa miaka yote iliyofanya kazi nyie ni sehemu ya maisha ya watu wa Ukongoroni. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba kila siku, pamoja na kwamba mmeachia ofisi hizo kwa watu wengine, lakini mjisikie kwamba nyie ni sehemu ya skuli hizi, na wale waliopo wakubali kwamba alotangulia ametangulia na taaluma haizeeki. Na mimi hata nikiwaona walivyo, pamoja na kustaafu, bado wana uwezo wa kufanya kazi, sio ule aliozungumza Sheha lakini bado mna nafasi ya kutusaidia kwenye masuala mbalimbali yanayohusu elimu. Wito wangu kwa maafisa wetu elimu, tuwatumie watu hawa, ni hazina kubwa. Lakini walimu wakuu mliopo, unapokabidhiwa ofisi, thamini yule aliyekukabidhi. Zinaweza zikawepo changamoto, lakini kwa asilimia kubwa na zaidi, ikiwa kakaa hapo muda mwingi, maana yake anayajua mengi ambayo yatasaidia kuinua mafanikio kwa wanafunzi. Lakini bila shaka walimu hawa walikuwa na mashirikiano makubwa na walimu wenzao na kamati za skuli, ndio maana mafanikio yakaonekana. Niendelee kuwaomba walimu waliopo kudumisha mashirikiano baina yenu, lakini pia fanye kazi kwa bidii. Tunachotamani kusikia ni mafanikio na matokeo mazuri. Kipindi cha matokeo kila mmoja anakuwa na skuli zake kichwani, likitoka tu lile limkeka, yeye anakimbilia huko. Basi tukimbilie tukiona kuna mabadiliko makubwa ndani ya skuli ya Ukongoroni. Nimalizie, lakini kubwa zaidi ni kudumisha amani. Tudumishe amani, ndio watoto hawa watapata kusoma vizuri. Tudumishe amani, ndio tutapata matibabu mazuri. Tudumishe amani, ndio mambo mengine yatakapofanyika. Kwa hiyo nawashukuru tena kwa mara nyingine wote, niwatie moyo wanafunzi, na nawashukuru wale ambao leo wamepata fursa ya kuonyesha vipaji vyao.
Kwa upande wao, walimu wakuu wastaafu Bwana Hassan Haji Suleiman na Bwana Mshimba Sefa Ali wametoa shukrani zao za dhati kwa serikali, walimu wenzao na jamii kwa ushirikiano walioupata katika kipindi chote cha utumishi wao. Pia waliwahimiza walimu waliobaki kazini kuendelea kudumisha umoja, mshikamano na upendo baina yao.
Lakini nasema mafanikio yangu yamekuwa makubwa mno kwa kushirikiana na walimu wenzangu ambao wapo. Lakini pia nashukuru walimu wa wilaya ya Kati ambao kwa kweli wamesaidiana sana katika kufanikisha jambo hili. Wamekuwa washauri wakubwa katika kunishauri mambo mengi ambayo nilikuwa nakosana nayo, lakini kwa leo nasema alhamdulillah. Lakini jingine ni ulazima kuwashukuru walimu wa skuli ya Kongoroni pamoja na wazazi wote na kamati ya skuli ya Kongoroni kwa kuniamini nao vile vile kwa kiongozi wao kwa muda wote huo pamoja. Lakini pia walikuwa nao nikifanya kazi nao kwa mashirikiano makubwa bila kujali. Na mimi ni miongoni mwa walimu ambao ni wa mwanzo kabisa nilioanzisha kufundisha skuli hii. Lakini kule niliambiwa mimi kazi ya walimu, kazi ya kujitolea na haina malipo, malipo kwa Mungu. Kwa hiyo kazi ya walimu maana yake ni kazi ya ulezi, inahitaji upambane na mazingira yote wanafunzi wako nayo. Pia ni muhimu kutambua saikolojia ya wanafunzi kwamba je, wanafunzi hao wako katika mazingira gani, muhimu mno. Kwa walimu ambao wamebakia, Na kuombeni tufanyeni kazi kwa nguvu yote, kwa juhudi kubwa, pamoja na changamoto ambazo tuko nazo. Allah kwa uwezo wake hizi ataziondoa tu. Kwa vile tuna dhamira nzuri, kazi kubwa ni kujitolea, kuamini kwamba unachokifanya malipo yake yanaanzia hapa na tunakoenda. Na kwa upande wa walimu wangu wa shule Kongoroni, naamini kwamba nimetoa maelezo makubwa sana na jitihada kubwa sana ambao naamini kwamba wako watu wanaweza kunifuatilia katika juhudi zangu.
Akisoma risala ya skuli, Mwalimu Hamimu Muhammad Khamis amewapongeza walimu hao kwa moyo wao waliojitolea na kujenga kizazi chenye matumaini, lakini pia wanajivunia na kuacha alama isiyofutika katika historia ya skuli hiyo, ikiwemo ya kuinua kiwango cha ufaulu skuli ya msingi na sekondari, nidhamu, kuimarisha maendeleo na miundombinu na ustawi wa jamii kwa walimu na wanafunzi.
Pata si jambo dogo ambalo ni matunda ya juhudi zako, nidhamu, maono na maadili kwa ujumla. Skuli imeendelea kuwa na salama, skuli imeendelea kuwa na salama na yenye utulivu, ishara ya uongozi wako na hekima pamoja na busara nyingi ulizokuwa nazo. Ndugu mgeni rasmi, walimu hawa wameacha alama isiyofutika katika historia ya skuli yetu. Wameongoza taasisi hii kwa hekima na busara, wakihakikisha kuwa nidhamu, uwajibikaji, taaluma na maadili vinapewa kipaumbele kupitia uongozi wao wetu katika hatua zao mpya na tunatumaini watakuwa na roho ya ushirikiano na mshikamano utaendelea kudumu kwetu. Mwisho kabisa, tunatoa wito kwa walimu waliobaki, wanafunzi na jamii kwa ujumla kuendeleza misingi iliyoachwa na wakuu wetu hawa waliostaafu ili skuli ya Ukongoroni izidi kung'aa kuwa mfano wa kuigwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.